Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza mkuu wa polisi wa wilaya ya Igunga mkoani Tabora SSP Ali Mkalipa kuwakamata wote waliohusika katika ubadhirifu uliofanyika kwenye mradi wa mashine ya kukobolea mpunga wa kijiji cha Chomachankola katika wilaya hiyo. Agizo hilo amelitoa wakati akiendelea na ziara yake mkoani Tabora ambayo ilianza hiyo jana. Tupate maelezo zaidi.
Imeelezwa kuwa halmashauri ya wilaya Igunga ilitoa shilingi milioni 35 kwa ajili ya kukiwezesha kijiji hicho kununua mashine ya kukoboa mpunga, lengo likiwa ni kuwezesha wakulima kuliongezea thamani zao hilo kwa kukoboa na kuuza mchele.
Baada ya fedha hizo kuletwa, iliundwa kamati. Katibu wa kamati ni Daudi Mangaluke na wale ndio waliohusika na shughuli hizo zote. Daudi Mangaluke, John Fumbuka,
Waziri Mkuu ametoa agizo hilo baada ya mbunge wa jimbo la Manonga Seifu Gulamali kumlalamikia kuhusu fedha zilizotolewa kwa ajili ya mradi huo miaka 5 iliyopita, lakini hadi sasa mradi haujaanza.
waanze kusogea basi. John Mangaluke. Daudi Mangaluke alikuwa katibu wa kamati,
Na mwenyekiti wake alikuwa nani?
Alikuwa mzee Zuberi,
Mzee Zuberi, njoo hapa.
ni mgonjwa ameparalaizi, lakini kuna John Fumbuka
Aha. Haya. John Fumbuka njoo hapa, yule mzee amepumzika, mwache.
Watu wanaodaiwa kuhusika kwenye sakata hili ni katibu wa kamati ya mradi huo Daudi Mwangaluka, John Fumbuka ambaye ni
Na mhasibu alikuwa nani? Wewe Fumbuka.
alikuwa Yusta Thomas.
mjumbe, Yusta Thomas ambaye ni mweka hazina na mkandarasi Hansa, ambao wanatakiwa kukamatwa na kufikishwa mahakamani.
Yusta Thomas. Yusta Thomas, mbona hawafiki? Mbona hawafiki?
Katika hatua nyingine, akizungumza na wananchi kijijini hapo, waziri mkuu amewatahadharisha viongozi wa vyama vya ushirika kuwatumikia wananchi wao ipasavyo, sambamba na kuwasaidia wajiunge na huduma ya bima afya na si kutumia nafasi zao kama sehemu ya kujipatia dili, kwani serikali itawachukulia hatua kali viongozi wote wa vyama vya ushirika watakaobainika kuhujumu wanaushirika.
Chukua hawa wote waliotamka, kandarasi hao wasilisha huko, wakupeleke site ukajiridhisha na wapelelezi wako, hilo libebe wewe na yeyote ambaye alikuja juu ya hilo wakupeleka mahakamani.